Ningependa tumpigie Bwana Wycliffe ili tuanze rasmi kitengo cha patanisho. Kwa hivyo naomba Wycliffe,
Please enter your complete PIN number.
mahali ulipo pale, shika simu yetu ili tuweze kusikia kesi yako na tuone vile tunakupatanisha asubuhi ya leo. Kwa hivyo ningependa kumpata Wycliffe mahali alipo pale. Hello?
Hello.
Hey, Wycliffe, habari ya asubuhi.
Mzuri sana bwana Gidi.
Nimeona hii kesi yako hapo, unasema mkako alienda lini?
Alienda ilikuwa last year mwezi wa 9
Septemba.
Septemba.
Hiyo ni mwaka mzima.
Mwaka mzima sahii. Sasa haikuwa mambo ingine mingi, ilikuwa tu alitoka eti mama yake ni mgonjwa, anaenda kumshughulikia kidogo. Sasa alipomshughulikia mama akapata nafuu kidogo, alikuwa mgonjwa mguu tena karudi. Sasa ikawa tu ni mazoeano saa kidogo, hata kama nimeenda jua kali kidogo, nikirudi napata yeye ameepa ameenda huko hivyo hivyo. Ikafika mahali hata sasa nikipiga simu ashiki, nikituma ujumbe ajibu. Sasa nikashindwa
Mpaka wa leo.
Mpaka leo sasa ni ile pia hasira ilinishikako kidogo, nikamwandikia ujumbe nikimwambia sasa, we kaako na mama kwanza, kama umeona unaweza kaako na mama kidogo, kaa umsikize basi, alafu ukiona umechoka naye unaweza rudi.
Hiyo message inaonekana uliandika vibaya, kana mama yako, si ndio?
Hapana, nilimwambia tu kama unaona unaweza tuliako na mama.
Unajua wakati umekasirika unaweza tuma ujumbe kama huo, na huenda labda hiyo inakasirisha huyo mpenzi wako hata zaidi. Kwa hivyo unasema umejaribu na umeongea na wazazi, watu wa kwao.
Mama tunaongeanga na yeye sasa. Kitu tu mbaya ni moja, namba yake ya simu nikipiga ingii. Sasa ndio juzi mama aliniambia tu, oh, Mila alikublock kijana wangu, lakini sasa mama tunaongeanga
Oh, mama alikwambia ukweli, alikutobolea siri, nakwambia huyu amekublock eh?
Huyo amekublock. Sasa nikashindwa namna gani?
Pia kitu kingine pia unaona kwa SMS yako unasema hamjabarikiwa kupata mtoto. Shida imekuwa mmeweza kuenda kwa daktari kuweza kuangazia?
Tulijaribu lakini dawa tu, madawa tu za kienyeji na daktari tu kwa tumefikia bado.
Dawa ya kienyeji ndiyo ni sawa, lakini lazima uende kwa daktari mtaalam ambaye anaelewa ili muweze kuangaziwa ni shida inatokea wapi, kwa sababu huende ikawa labda hiyo pia imechangia nyinyi kukosana eh?
Kweli kweli.
Unaenda kwa daktari ndugu yangu eh? Najua mara nyingi watu hushauriwa ati oh, tumia dawa ya kienyeji, dawa za kitamaduni, lakini daktari ndiye mtaalam. Kuna vile anaweza wasaidia, anaweza wapatia ushauri, na pia kuna njia tofauti tofauti ya kisayansi ya kuweza kutumika ili uweze kupata mtoto.
Kweli kweli.
Umeelewa eh?
Nakuelewa Gidi.
Haya, shikilia hapo kidogo na mtafuta mke wako Mili, tuone kama mtaweza kupatana. Na umenipatia namba mbili, yake ni gani? Hii ya kwanza ama hii ni ya mama?
Yote tu ni ya mama juu sasa yake alinifichia, simuelewi namba. Sasa hiyo ndio kitu amefanya mbaya kunifichia namba, lakini wanakaa na mama na huwa hata yeye tuna communicate kwa hiyo ya mama.
Ah, okay. Haya, shikilia, baada ya dakika kama mbili hivi tunapigia hiyo namba ya kwanza. Tunapiga hiyo namba ya kwanza, sawa?
Asante bwana Gidi.
Haya, usikate simu tafadhali. Kwa sasa tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu
Please enter your complete PIN number.
Millicent.
mwanadada Mili. Hata ingawa amenipatia simu, nafikiri kwamba hii simu ya mamake, lakini wacha tujaribu tuone kama atapatikana na kama tunaweza wanaweza patana na huyu ndugu ambaye anasema alikosana September last year.
Ya mama.
Yes.
Hello, huyu ni Mili ama Mama Mili?
Ha?
Naongea na Mama Mili.
Eh.
Habari ya asubuhi Mama Mili.
Poa sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo Nairobi.
Kutoka?
Radio Jambo.
Radio Jambo eh.
Na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Eh.
Kuna kijana mmoja ametutumia SMS hapa anaitwa Wycliffe Amumbwe. Unamjua?
Eh.
Mama mbona unacheka hivyo jamani?
Ongea.
Naweza ongea eh? Sasa huyu kijana anasema eti alikosana na msichana wako na ametuomba tumpatie nafasi aweze kuongea na msichana na aone kama ataweza kurudi.
Sawa. Na siaongee na bibi yake. Kwani mimi ni bibi yake? Mimi ni mama Mili.
We ni mama mkwe kweli? Amesema amekuwa akijaribu kumpata Mili lakini ni kama amemblock, na hata anasema ati wewe ndio ulimwambia kwamba msichana amemblock.
Sasa sijui. Na saa hizi hayuko, ameenda kazi.
Oh, ameenda kazi asubuhi sasa hivi eh? Okay.
Atarudi kitu kama saa 1 hivi.
Oh, kitu kama saa 1 usiku. Ah, okay. Kwa hivyo nimwambie nani Wycliffe, hata yuko hapa kwa nani? Wycliffe.
Hello bwana Gidi.
Weekly.
Unasikia vile mama mkwe anasema?
Nasikia ni yeye ni mama.
Ungependa kusema nini?
Sasa ningependa tu kumwambia nilikuwa nataka niongee na msichana wake, na mi bado napenda msichana wake arudi kwa nyumba tuendelee na maisha. Sasa akisema ameenda kazi, sasa nitasema nini Gidi?
Yuko kwa line, ongea na yeye. Ongea.
Hello?
Hello mate. Habari ya asubuhi mami.
Nzuri.
Ni mimi nilikuwa nimesema nipeleke at least hii jumbe kwa Radio Jambo wanipatanishe na Mili kidogo. Sasa hata mawasiliano mimi na yeye imekuwa ngumu. Sasa kama yuko sasa siwezi sema kitu, ila tu mi naweza kuambia kama madhe, mi bado napenda msichana wako na ningeomba arudi kwa nyumba yake atuendelee na maisha.
Sasa unapenda Mili na Mili ulifanyia madharau, ulioa bibi, ukachukua vitu ya Mili yote.
Ah.
Mili alikuwa anafanya kazi.
Aya. Aya.
Wewe uko na madharau. Wacha tu utaongea na bibi yako.
Sikuoa bibi
He.
sikuoa bibi madhe.
Ulioa bibi akatoroka.
He.
Wewe uko na madharau sana.
He. Alioa mke mwingine.
Mimi nilikuwa nafanya kazi na wewe unakaa tu kwa nyumba, analiza wewe na wewe ulifanyia yeye madharau. Sasa wacha tu Mili akirudi kitu kama saa 1 hivi ama hata kesho kitu kama saa 1 hivi taongea na yeye.
Okay, kwa hivyo Mama Mili, wewe ulikuwa unajua hii mambo yote, alikuwa ni jamaa ambaye anakaa tu ule Mili ndiye anafanya kazi na pia akabonesha madharau akaleta mwanamke mwingine
Akachukua vitu ya Mili yote akaenda nayo.
akahama nayo. Ah.
Alipata accident, Mili ndiye anaenda kazi, analinda yeye, anafanya kila kitu, alinunua vitu kwa nyumba nini. Wacha tu ataongea na bibi yake. Mi siwezi ongea.
Okay, Wycliffe,
Hello bwana Gidi.
unaona sasa ukweli wa mambo imeanza kujitokeza.
Ni accident nilipata kwa pikipiki nikienda kazi asubuhi, na ndiye alinishughulikia, si
Hiyo
Na nani alikuwa anafanya kazi?
uongo.
Ni Mili ndio alikuwa anafanya kazi.
Ndio na sijakataa hapo madhe, alinishughulikia, ndiye alikuwa anafanya.
Na huyu mwanamke ambaye ulileta ameenda wapi?
Sikuletako mwanamke mwingine Gidi, ni mambo.
Ndugu yangu sema ukweli. Hata kama ameenda Venezuela, sema tu ameenda Venezuela. Wacha.
Alifukuza bibi yake, ati anataka Mili. Mili anajua kufanya kazi, anajua kutafuta.
Sema ukweli ndugu yangu bana. Unajua inaweza kusaidia.
Alifukuza bibi yake. Lakini bibi yake alikuwa mchafu, Mili alikuwa msafi, Mili anajua kutafuta na yeye huyo bibi anakaa tu.
Alikuwa nadhani huyo ndio atakuwa bora kushinda Mili.
Na Mili ako na bora kushinda huyo.
Kumbe
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
hey, sasa nani amekata simu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mama Mili uko kwa line?
Hello, ni mimi Gidi.
Wewe ndio umebaki kwa line. Mama Mili amecheka akakata simu. Sasa ndugu yangu,
Yes, Gidi.
Hapo umejianika ndugu yangu bana, umejianika. Umeona vile, unasikia vile mama mkwe anaongea? Anajua historia yenyewe yote. Eh? Wewe ndugu yangu bana, unafaa kurepent bana. Ulikuwa na mwanamke mzuri ambaye alikulinda wakati ulipata ajali, alikuwa anakushughulikia kila kitu, lakini ukaharibu, eh? Unatafuta, unaleta mwanamke mwingine mchafu hata jui kukushughulikia. Sasa baadaye ndo na regret, unasema I wish ningebaki tu na Milly. Eh? Sasa Milly amekublock na mama mke vile anaongea hapa, mimi nahofia. Eh? Lakini ingawa kuna vile amesema wewe ndio utaongea na bibi yako. Yeye hana maneno mengi, lakini vile anaongea anajua history yote. Hata labda anatafuta Milly wacheke pamoja tena vile amecheka hapa hewani. Hey, amekucheka ndugu yangu bana. Well, Aki amecheka bwana. Amecheka mpaka kazima simu. Sasa Wycliffe,
Yes, bwana Gidi.
mimi wacha nipatie wanajambo akupatie ushauri ndugu yangu bana. Si kwa ubaya, wacha nipatie wanajambo eh?
Hey, bwana, hata sasa hii dunia Gidi, hata siongei kitu kweli.
Hii kitu ni ngumu bwana, lakini najua mimi na
Aliyesema mambo ni mingi na wakati ni kidogo alinena kweli.
mambo ni mengi, muda ndio mchache.
Kwa muda ndio wachache, lakini wanaonijua nikiwa hewani hivi bwana Gidi, kuna nickname naitwa Lion of Judah kutoka Mumias, Kimanga Market.
Sasa Lion of Judah. Sasa utanimaliza hii Monday. Lion of Judah. Mambo imeenda msege mnege. Wacha tupate.
Ni Lion of Judah from Mumias, Kimanga Market.
Asante sana ndugu yangu. Pigia mama mkwe saa 1 hivi wakati Milly atakuwa amerudi nyumbani eh?
Asante bwana Gidi.
Asante sana ndugu yangu, uwe na siku njema.